Hii ni Fumo 255 na hapa ni Dar es Salaam. Karibu katika dondoo za michezo ambapo tunakuletea kila kinachojiri katika mitandao ya kijamii, kinachotrendi huko utakikuta hapa. Ninakusihi tu mfuatiliaji wangu muda huu usisahau kusubscribe YouTube channel yetu kama bado hujasubscribe ama hujafanya hivyo. Subscribe hapo ili uweze kupata kila kinachoendelea huko mitandaoni. Na kikubwa muda huu ninachokuletea ni kuhusiana na mchambuzi wa soka Hans Rafael, mchambuzi huyu wa soka baada ya kuposti ama naweza nikasema kwamba ameposti picha kadhaa katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram, na picha hizo ni kama unavyoweza kuziona hapo, ninajaribu kukuonyesha ni picha ambazo ame screenshot na kuziposti, ambapo kama picha ya kwanza ikionyesha imepostiwa na yeye ame screenshot kutoka katika mtandao wa Privadinho, na Privadinho aliiposti ikiwa imemuonyesha Hans Rafael. Picha ya pili ambayo ameiposti Hans Rafael ni ipostiwa na Alwatan Abdulaziz, ambapo Hans Rafael yeye ameiposti ame screenshot huko na kuiposti hapa, lakini ikimuonyesha mchezaji wa Young Africans golikipa huyu Msheri. Lakini picha nyingine ambayo Hans Rafael ameiposti ambapo ali screenshot na kuposti ni iliyopostiwa na Privadinho, ambapo yeye Hans Rafael akaamua kuiposti, ambayo picha inamuonyesha mtu getini hapa, lakini sijui anafanya nini, lakini kuna maelezo hapo. Na hii picha ambayo Hans Rafael ame screenshot kutoka kwenye Instagram ya Privadinho yenyewe ilipostiwa na JR Farhan. Na picha nyingine ambayo imepostiwa na Hans Rafael ni kuhusiana na Jumaayo, ambapo Privadinho Hans Rafael ame screenshot kutoka katika mtandao wa Privadinho. Lakini kuna issue nyingine hapa ni Wilson Oruma, ambapo Privadinho aliposti kuhusiana na story iliyopostiwa na Wilson Oruma, Hans Rafael aka screenshot. Haya ni maelezo najaribu kukuelezea ili nikupe taswira kamili ya kile kilichoendelea baina ya Hans Rafael na msemaji wa Young Africans Ally Kamwe. Na posti ya mwisho hapa ya Hans Rafael ambayo ali screenshot imetoka kwenye mtandao wa Privadinho, ambapo imemuonyesha Nasibu Mkomwa, mtangazaji huyu, akiwa ametoa maelezo yake hapo, na Privadinho akawa ameposti, Hans Rafael aka screenshot na kuiposti hapo. Kwa hizi picha Hans Rafael yeye amezi screenshot kutoka mitandao mbalimbali ya kijamii ya watu wa kitengo cha habari cha Young Africans, kwa maana hapa kuna Ally Kamwe, kuna Privadinho, kuna Alwatani. Na katika picha hizi baada ya kuscreenshot na kuposti Hans Rafael, maelezo yake Hans Rafael sasa baada ya kuposti picha hizi yanasomeka hivi, na haya ndio maelezo ambayo mwisho wa siku Ali Shaban Kamwe, mkuu wa kitengo cha habari pale Young Africans, akaona hapana, lazima na mimi niseme jambo katika hilo. Na hapa najaribu sasa kukusomea maelezo ya Hans Rafael baada ya kuposti picha hizo ambazo ame screenshot. Hans Rafael anasema lazima tutambue umuhimu na mchango wa media, maana hawa watu wanaweza kupandisha na kukushusha. Hiyo ni kauli ya rais wa zamani wa Wydad Casablanca Said Nasiri. Hii amekoti Hans Rafael, ameweka dash dash mbili pale kwa maana amekoti kwa maana haya ni maneno ya rais wa zamani wa Wydad Casablanca Said Nasir. Hans Rafael anaendelea sasa kwa kusema, ukiachana na vyeo mbalimbali vya uongozi pale Wydad, kuna mtu anaitwa Amina Lamrani. Huyu ana kazi mbalimbali, mojawapo ni kudumisha mahusiano mazuri baina ya Wydad na vyombo vya habari. Ndiyo maana rais wake alizungumza kauli hiyo baada ya kumwajiri.
Sitaki kuzungumza mengi, ila hawa vijana wawili wana shida kubwa sana. Maelezo ya Hans Rafael yanaendelea, anasema wao waliajiriwa kutengeneza content ili klabu itengeneze pesa, ila wao kutwa kucha wako bize na maoni ya wachambuzi mitandaoni, huku wakidai tunalipwa kuichafua timu. Wakati timu inafanya vizuri tuliwasifia sana, na hizi kauli hazikuwepo. Kazi ya wanahabari ni kupongeza, kukosoa, kuelimisha na kuburudisha, na kazi yenu ni kutengeneza content ili timu itengeneze pesa. Alafu sijawahi kuona timu duniani inaogopa kukosolewa, ila nyie mnataka Yanga ionekane hivyo. Tunajua Michael Owen amecheza Man United, ila leo timu ikizingua anaikosoa. Nyie ni akina nani mnataka Yanga isifiwe tu? Anauliza hapo Hans Rafael. Hans Rafael anaendelea kwa kusema, kwa maana alichokiandika, vijana fanyeni kazi iliyowapeleka Yanga, acheni waandishi wafanye kazi yao. Pia Yanga ni taasisi kubwa, leo mpo nyie, kesho watakuja wengine, hivyo acheni kutengeneza tabaka baina ya Yanga na vyombo vya habari. Yanga inahitaji media na media zinahitaji Yanga, hivyo dumisheni mahusiano kama ambavyo wanafanya Wydad na vilabu vingine vikubwa duniani. Mwisho wa maelezo ya Hans Rafael, mchambuzi huyu wa soka, kuhusiana na hiko ambacho amekieleza, na akaposti picha nyingi nyingi hapo ambazo amezi screenshot, nadhani umeziona mtazamaji wangu. Na baada ya posti hiyo chini comment sasa zikaanza kumiminika. So unajua tena mambo ya Young Africans na Simba Sports Club. Sasa hapa ni ALLY Kamwe Shabani, huyu msemaji wa klabu ya Young Africans, yeye akamjibu Hans Rafael hapo hapo kwenye maelezo yake kwa chini, akamjibu na akamtagi ALLY Kamwe. Yeye akaandika hivi: vitu viwili vya kurekebisha hapo mdogo wangu Hans Rafael. Cha kwanza, namba moja, kwa maana Yanga haina shida na vyombo vya habari, ni hao vijana wana shida na wewe. Wewe sio chombo cha habari. Taasisi kubwa kama Yanga ikitaka kudili na chombo cha habari, kama ikihitaji kufanya hivyo, kuna taratibu zake, sio mitandaoni. Namba mbili, neno mahusiano linahusisha pande mbili, media na football club. Kila upande unatakiwa ukae sehemu yake, na kwa kukusaidia, ungekuwa ni mtu wa kusoma soma mambo, ungeshaona klabu nyingi duniani zilizopiga ban waandishi kuhudhuria shughuli zao za kihabari. Hapa Tanzania, kwa uzoefu wangu wa kukaa kwenye media kwa miaka zaidi ya 10, sina kumbukumbu kama limeshawahi kufanyika. Hivyo ni vyema ukasimamia kwenye hoja zenu binafsi kuhusu kazi za hao vijana na kuingiza mapato klabu. Karibu makao makuu ya klabu ujifunze, ili ukawe balozi wao mzuri kwa kipato kikubwa wanachoingiza kwa kazi zao. Asante. Hapa Ali Shaban Kamwe akawa amemjibu sasa Hans Rafael, lakini Ali Shaban Kamwe akaona hapana, haijatosha, akashuka tena chini akaendelea kutoa maneno mengine kwa Hans Rafael, akamtagi hapa Hans Rafael 14, kisha akaendelea kwa kusema, ALLY Kamwe akaendelea sasa kwa kuandika, nitakusaidia tena. Ukipitia sheria ya habari ya Tanzania utajua tofauti yako na chombo cha habari na kwa nini nimekueleza. Unapotetea hoja yako usijichanganye wewe Hansi unayeandika Instagram na chombo chako cha habari. Pili, Yanga kama taasisi haijengi mahusiano na vyombo vya habari ili isifiwe au ikosolewe. Inajenga mahusiano kwa ajili ya umma kupata habari za taasisi. Hili pia ni muhimu ukalielewa mdogo wangu. Yaani anamaanisha akalielewa nani? Akalielewa Hans Rafael. Kwa maana hapo sasa anamueleza Hans Rafael. Ali Shaban Kamwe akaendelea kwa kusema, mfano wako Wa Azam Media na interview ya Mayele. Nafikiri haukupaswa kuutumia kabisa kwa sababu unaonyesha kwa kiasi fulani mapungufu yako kwenye mawazo na uelewa wa mambo. Pia ukiona taasisi imekitafuta chombo cha habari kwa ajili ya kujadili baadhi ya content na ikafutwa, ni katika maana ya mahusiano ya pande hizo mbili. Nimekupa mfano awali wa jinsi klabu duniani zinavyodili na media kwa kuwafungia wasishiriki mikutano yao ya habari. Nashauri jikite hapo, utajifunza kitu kikubwa na kuheshimu mahusiano ya taasisi na media kwa hapa Tanzania. Asante, naendelea kuenjoy. Gusa achia, twende kwao. Huyo bwana ni Ali Shaban Kamwe akiwa amemaliza kwa maana ya kumjibu sasa Hans Rafael, mchambuzi huyu wa masuala ya kabumbu nchini Tanzania. Na kama unavyoweza kufahamu bwana, haya mambo yakiwa yanazungumzwa basi lazima comment ziwe nyingi kweli, na comment lazima ziwe zinahusisha swala hilo lililokuwa linajadiliwa na timu husika. Lakini wanasema kwenye msafara wa mamba na kenge wamo, ama wanasema kwamba haiwezekani azungumziwe Doto na Kurwa asihusike, kwa maana ya Simba na Young Africans. Basi wewe mfuatiliaji, kama umesahau kusubscribe, subscribe YouTube channel yetu ya Fumo 255 na tuambie una maoni gani kuhusiana na ujumbe huu wa Hans Rafael, lakini na comment ya msemaji wa Young Africans Ali Shabani Kamwe. Hii ni Fumo 255.